Acha mama yako akuje.
Anifanye.
God.
Anifanye. Anifanye.
Utajua.
Atanifanya. Atanifanya.
Mama yangu.
If you want to talk to me, talk to me direct. Don't go through the corners.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Watu wanauliza venye mamako alikuja alikufanyia nini? Eh?
Hakuna kitu alinifanyia.
Oh, hakuna kitu alikufanyia.
Who did this to us?
Si nimecall dem yangu, alafu na vile tumemaliza kuongea kasahau kukata simu, nikasikia amesema sorry babe, ni mtu wa takataka. Boy, sasa mimi ni mtu, mimi sasa ninaulizwa nini? Nimeshakuwa mtu wa takataka.
Mimi siwezi kuwa deputy president ati na hapa Meru rais hana support.
Bwana, no.
It is not possible. It is not possible. If I am the deputy president, lazima rais aheshimiwe hapa. Kama hamtaki, mniambie nitoke basi.
Ati do you know how many guys out there want me? Kwenda huko. Cheap products has many customers. Hivyo, yani hujafanya uchunguzi juu ya kitu kaa hiyo, eh?
This is the last time I'm vying for president in Uganda. I will never vie again after 2026.
Okay.
So I urge all Ugandans to come out in large numbers and vote for me for the very last time. I have few projects that I want to finish.
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
Mtu mwenye alifanya Ruto akawa president ni huyu sahi wanaita Mbutadukalu. Huyu Gachagua.
I saw my former boss yesterday bragging how educated he is. Yes, he has a PhD in lies and deception. He has masters in corruption, theft, and bribery.
Bwana, no.
Bachelor's degree in abduction, extrajudicial killing, and ordering for people to be shot in the leg. The man has a diploma in mismanagement and destruction of working institutions. And he has a certificate in wash wash, tribalism, and dividing the mountain.
So Gachagua aenda polepole. Kama unataka kura, ngoja 2032 hapo mbele. Lakini hii utaangalia na meno yote wewe.
Unaye.
Ai. Ai, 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 ai.
So, mkae mkijua. Na nyinyi Gen Z, vijana watoto wetu, mkate.
Huyu wa mtu wa Mlima Kenya huyu Gachagua. Mr. Speaker, sasa hii ukipiga hesabu ya kura ndio nikwambie Ruto anaenda one term. Kule Western Natembeya amefunga.
Bwana, no.
Na kule hakuna mchezo. Saa hii watu wako chini ya maji. Wacha bunge zivunjwe. Tusimame juu ya magari, tumetokea kwa rufu juu. My friend, ile siasa tutapepeta. Hata Ruto anasema ati hatapeana sword. Atapeana kama kura haijaisha.
Bwana, no.
Atakuwa amepeana.
I want to challenge my competitors. Tunaelewana? Si kuna wale wanasema ati wanataka kushindana na mimi? Mimi nataka niwaulize nyinyi, mbali na Kasongo na sijui nini na kusema nini na sijui kuimba Ruto must go, agenda yenu ni gani?
Okay.
Ati kazi kubwa wamefanya hii Kenya ni uchochezi.
Hii atapeana penda spend. Kwani sword ni ya familia yake.
Housing Fund nitaipiga marufuku.
Why would anybody in his right thinking have a problem with having affordable housing for Kenyans so that they can live with dignity? We don't understand.
Sikiliza kabisa, uachane na ujinga.
Ah, no!
Wewe bana kuja kelele tu kwa mkutano, sikizanga facts.
Okay.
Mimi nimeoa kwao, mimi nimeoa Mkalenjin. Bibi yangu ya kwanza.
Okay.
Bibi yangu ya pili Nimeoa kule Meru. Bibi ya tatu nimeoa Ukambani. Mimi am a nationalist. Nationalist.
Si kila mtu ajipange na staili yake.
Unaye.
Ai.